Okay, leo ngoja niwasimulie historia fupi ya Wahehe. Kuna watu huwa wanachanganya kiburi na asili. Wahehe si binadamu wenye kiburi, wala dharau, wala majivuno, hapana. Kuna tofauti ya asili na hivyo vitu vyote ambavyo waga mnatusingizia. Hakuna Muhehe mwenye kiburi. Tofauti ni kwamba hakuna Muhehe anataka kutawaliwa, kwa sababu Muhehe yeyote aliyozaliwa duniani alizaliwa akiwa anaamini yeye ni mtawala. Tulirithi hicho kitu kutoka kwa Mkwawa na hakitabadilika. Na ndio maana mkuu wetu wa mkoa wa zamani ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Iringa mjini zamani ambaye ni Kasesela alishawahi kusema hivi: kama kuna kiongozi anatamani kuja kuwa kiongozi wa mkoa wa Iringa, uje Iringa kuwa kiongozi, sio tawala. Uje Iringa kuwaongoza wananchi, usiwatawale. Hakuna Muhehe anataka kutawaliwa. Hiyo ni siri tu nawaibia. Sio nyumbani kwako, sio kazini kwako, sio popote. Muhehe hataki kutawaliwa. Shida yetu huwa ni moja. Ni kitu tu kiko, hatuwezi kuchange. Mimi hata kama nina shida, usinipeleke less. Yaani sio kwa sababu nina shida nitakubeg. Wahehe hawabeg. We do not beg for anything. Hatushukagi, hatujui kujishusha. Mpenzi, kama nina shida nikikuomba mara moja, usinipandishie na niliu gauge. Ukishanipandishia sisi hatunaga shida. Even if tuna shida sisi ni tuwagaya shida. Yaani hiyo ni kauli mbiu. Hakuna mwehe anataka kupandishiwa. Na ndio maana ukienda pale usitupangie amri, tuongoze, tuambie kabisa nenda kafanye 1 2 3. Hakuna mwehe anapangiwa cha kufanya. Niwaambie tu kuna watu mmeshaishi na Wahehe, kuna watu mnaishi Iringa na sio kwenu, mnajua mnachokipitia. Mwehe hafusiwi. Mwehe hapelekeshwi. Hiyo ni asili, hatupelekeshwi. Ukitaka kuwa kiongozi au kumuongoza mwehe yote, muache. Anajua majukumu yake. Wahehe tunajua majukumu yetu. Na ndio maana una mdada wa kazi kutoka Iringa, trust me, mtreat vizuri, muheshimu, mpende, utanishukuru. Leta kiburi. Muhehe unaweza akawa mdada wako wa kazi ndani, ukamuita yuko hapo anakuona na asiitike, akaja kwako kama bubu, akakusikiliza kama bubu, akakuletea unachokitaka kama bubu. Hiyo ni asili yake. Kwa hiyo pendana naye, mtreat tu vizuri. Sisi ndo tuko hivyo. Kwa hii ni historia fupi. Hatupandiwi kichwani. Muhehe hapandwi kichwani mpenzi. Sisi tukisema hatuna shida, hatuna shida. Naweza nikawa na shida na nikasema sina shida na hakuna chenye kitanitokea. Ndivyo tulivyo. So hatuna kiburi. Ila sisi tulizaliwa tukiamini sisi ni watawala. Kwa hatupendi kutawaliwa. Tuna heshima. Hakuna mtu ana adabu kama Muhehe. Sisi tuna adabu, tuna upendo, tuna nini, lakini kutawaliwa no. Absolutely no. Hakuna mtu anapaswa kututawala. Hata mimi sipendi kutawaliwa. Yes. Sipendi kutawaliwa, napenda kuongozwa. Wewe ni mkubwa wangu, niongoze, usinitawale. Hakuna Muhehe anataka kutawaliwa. Yaani ukijichanganya ukamtawala Muhehe, umeharibu. Utasafa. Yaani yeye ndo atakuwa na shida, lakini wewe ndo utakayeteseka. Hiyo ni historia tu kwa ufupi jamani. Hatupendi kutawaliwa.